Basi bwana, shetani baada ya kuweza kuwa malaika, sasa shetani amerudi kuwa shetani, tena shetani aliyepitiliza, kwa maana hata shetani mwenyewe huwa anaogopa akikutana na mtu wa design hii. Basi hapa kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, kila mtu atakuja kushangaa. Na nini ambacho kinakuja kutokea? Basi twende na mimi moja kwa moja. Kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tuwekee komenti yako, nani unamkubali zaidi katika movie hii ya Sikitu. Basi hapa tunaenda moja kwa moja ili tuweze kujua sasa nani mtabe, nani ninja, nani komando. Lakini kama tunakumbuka, Kaniki alikuwa mtu mzuri sana. Kaniki alikuwa mtu mmoja safi sana. Hapa katikati, baada ya kupokea kifo cha Chris, yani taarifa zile zilimfanya Kaniki aweze kuwa mtu, tena aweze kuwa mtu sana. Sasa kitu kilichokuja kutokea, Kaniki siku moja aliweza kumwokoa muuni wake mmoja, na baada ya hapo akapita kijiweni na wauni wakampanga na kumwambia kwamba hayo unayoyafanya sasa hivi, kubeba matenga na ya kupata 4,000 kila siku, hizo sio dili. Bora tuingie kati tuweze kupiga mishindo, alafu baada ya hapo tunaweza kupokea mishindo mirefu sana. Yani inamaanisha tunachukua mitipula kama kawaida yetu. Basi Kaniki akawa ninja, maana kikosi kilikuwa hakina mtu wa kuweza kukiongoza na kulikuwa hamna mtabe yoyote anaweza kukiongoza kikosi baada ya Nagwa kuweza kutoweka. Nagwa iko wapi? Nagwa iko Sauzi. Inaonekana kabisa kaka yake na Chris ambaye ni Shadow aliweza kumtonya na kuweza kumwambia Nagwa aweze kupotea ili aweze kwenda kuishi South Africa. Basi huku sasa ameweza kuacha wauni wakiwa peke yao, na baada ya wauni kuweza kuwa peke yao, basi Kaniki ndiye sasa ameweza kushika usukani, tena ndiye anayeliendesha genge lile la wauni. Sasa yeye ndiye amekuwa mkuu wa kikosi. Hao wote wanamjua Kaniki ni nani. Kaniki sio mtu wa kawaida, Kaniki sio wa kuweza kuchezea. Basi leo katika pitapita tu za mtaa wakakutana na muuni. Basi huyu mwamba ndiye mtu ambaye aliyekuwa anamfuatilia Sikitu kila siku. Sasa hapa kitu kinachoweza kumkuta hata yeye mwenyewe sidhani kama anaweza kuamini, kwa sababu Kaniki alipoweza kumuona tu akasema, we hebu simama hapo, tulia, hebu acha kuleta mapepe, yani ukizingua tu na kuchepa. Kaniki alikuwa ameshika kikwakwa kile cha kukatia nyasi na akamwambia ukijichanganya na kutoa masikio. Baada ya hivyo muuni aliposikia tu sauti ya Kaniki na kwamba anamwambia tulia, nitakucheisa tena nitakupukutisha zaidi, kwa maana ukijichanganya mimi naweza nikadili na wewe perpendicular. Basi muuni akasimama. Alipoitwa tu akasogea kwa Kaniki. Aliposogea akapigwa mtama mmoja, yani hapa kinywele akutaka kulemba. Kaniki akatuma jeshi lake liweze kumpukutisha muuni, tena wakamchukulia kila kitu. Na baada ya hapo Kaniki akamwambia, sasa sikia wewe, nimekuona muda mrefu sana unamfuatilia dada yangu Sikitu, afu sikia Sikitu ujue acheki na wowote, yani Sikitu aweze kuchukuliwa na mpumbavu kama wewe, tena mtu asiyejiheshimu na kujielewa. Yani Sikitu yeye huwa anatoka na matajiri, sio wajinga wajinga kama wewe. Tena unatakiwa uweze kukaa pembeni, ukae naye mbali, yani usije ukamsogelea tena. Kitu nitakachokifanya ni amna, naomba uweze kuwa na heshima. Basi muuni aliposikia hivyo na rasta zake akaambiwa, we rasta, endelea kujichanganya tu. Kaniki anaendelea kutoa kali, Kaniki anaendelea kutema cheche, yani anamwaga moto. Basi wakampukutisha na kuchukua kila kitu, wakamwacha akakimbia. Alipoweza kukimbia tu, basi Kaniki akamwambia, endelea kujichanganya, nitakuonyesha kitu. Yani kama ulikuwa hujui, hapa unacheza na moto, tena moto sio moto wa kawaida, yani unacheza na moto mzito sana. Oya wanangu, Kaniki alishtua jeshi na kuambia, sasa sikia, hapa tunaenda kukinda mtaa kwa mtaa, yani kila sehemu tunayoona sisi tunakinda tu, inamaanisha tunachukua na tunakwala kila kitu, hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kukiacha. Yani ili genge la wauni limerudi tena, limerudi kwa kasi sana. Yani Kaniki amekuwa mtu tofauti, Kaniki amekuwa shetani aliyepitiliza. Kaniki anaonyesha moto wake, Kaniki anamwaga cheche. Basi kama unamkubali muuni na unawakubali wauni, wewe cha kufanya onyesha upendo wako tu, mwaga.
Makopakopa hapo chini, kisha usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua sasa kitu gani kitakuja kutokea. Je, Noah atafanikiwa? Je, Chris na yeye atafanikiwa kuishi South Africa na kuweza kumkimbia Nagwa kama anavyoweza kumkimbia kila siku? Je, hapa baba yake na Chris nini kitakuja kumtokea? Lakini pia usisahau kule familia ya kina Kaniki, yani familia ya Bikauya, nyumba inataka kuuzwa. Je, watafanikiwa katika kuliuza au nini kitatokea? Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuenjoy na kufurahia kazi yako pendwa. Basi sasa hapa sasa baada ya Kaniki kuweza kukinda mambo, tunahamishwa tunaenda kwa upande wa Noah. Noah baada ya kuchapwa matukio marefu na kuweza kupewa tayari full authority, yani inamaanisha baada ya kupewa kila kitu na baba yake na Grace, hapa Noah tayari ameshaota mapembe. Sasa hivi anawatishia wale wote walioweza kumsaidia, yani walioweza kumpa kila kitu. Noah akaanza kumchimba mkwala baba yake Chris, akamwambia nimekuona unaingia ofisini kwangu. Sasa kitu unachotakiwa kukifanya wewe ni kuweza kuondoka, tena utoke ukae mbali kabisa na hii ofisi, yani usije ukasogeza miguu yako, nitakufanya vibaya. Nenda kaongee na yule mjinga wako pale unayemwita sekretari wako, kaongee naye, yeye ndiye atakayekupa kila kitu na atakupa maelezo yote. Basi baba yake na Chris akatoka, yule jamaa sekretari akampa taarifa zote na kumwambia kwamba Noah sasa hivi ndiye mtu mwenye hisa nyingi, yani yeye ndiye bosi na yeye ndiye anayemiliki kampuni kwa sasa, kwa sababu ana hisa nyingi kuliko mtu yoyote yule. Babake na Chris akashangaa, kisha akasema nilijua tu haya yatakuja kutokea. Basi akatoka zake na kuingia ofisini kwake huku akitikisa kichwa na kuanza kuwaza kwamba da, aisee, rafiki yangu wa kitambo tena rafiki yangu wa muda mrefu ameweza kunisaliti, ambaye ni baba yake na Grace. Yani hapa kitu anachokifanya Noah ni kutengeneza mtiti kati ya hao wazee wawili kwamba wanatakiwa wazuliane wenyewe kwa wenyewe, tena wafanyiane umafia ili mmoja amtindue mwenzake, yani inamaanisha aweze kumuua hii ili mwingine aweze kubaki peke yake. Lakini nini kinaendelea kwa Grace? Bado yupo kitandani amelala, hajui kitu chochote ambacho kinaendelea katika huu ulimwengu. Grace toka alivyokata moto ile siku, yani mpaka leo bado yupo tu kitandani, yupo mahututi. Lakini Chris bado anaendelea kutafutwa na Nagwa. Yani Nagwa anasikia uchungu, tena anajisikia uchungu haswa, yani anamtafuta Chris. Je, akimkamata nini unahisi kitatokea? Kitu ambacho kipo, Nagwa atakapokutana na Chris tayari atampa details zote na atamwambia kwamba sasa sikia, yani hapa kitu unachotakiwa kukifanya na wewe unatakiwa uweze kuwa muuni. Yani tunakoelekea Chris atakuja kupinda tena, atakuja kuwa muuni na yeye ndiye atakayekuja kuongoza magenge yote, magenge ya wauni yote. Yani Chris ndiye atakayekuwa ninja. Sasa kwa hali hiyo itamfanya Chris aweze kuwa mtu hatari zaidi, na Noah kitu atakachokifanya ni kuweza kumuua baba yake na Chris pamoja na baba yake Grace, yeye aweze kumiliki kampuni. Sasa wakati huo yeye anafanya hayo, Chris na yeye atakuwa tayari ameshakuwa muuni tena aliyepitiliza. Basi atakaporudi tu Tanzania, yani Noah atakuwa yupo katika hali mbaya sana. Noah atakuwa yupo katika hali ngumu ambayo haiwezi kuelezeka. Noah atakuwa yupo katika kipindi kigumu na kipindi cha kuweza kuumiza sana. Basi hapa Chris ndiye atakayekuja kuwa mshindi wa kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Basi tukija upande sasa wa kina Bikauya, yani inamaanisha familia ya kina Kaniki. Yani Kaniki na familia yake nyumba inataka kuuzwa. Basi leo tajiri alipofika tu wote wakamwangalia na kisha wakaanza kumwambia, ehe, vipi? Tajiri aliamua kutoa milioni 20. Basi mume wake na Bikauya akaanza kusema, unajua sisi hapa tuko wanne. Sasa hii pesa unayotaka kuitoa tajiri ni ndogo sana. Milioni 20 ni hela ndogo. Kila mtu akamwangalia yule mzee na kumwambia, hivi we mzee umechanganyikiwa? Kwa nini unajiweka katika familia? Wewe nani kakuweka katika familia? Yani hata mke wake ameweza kumgeuka, tena amemgeukia vibaya mno. Yani hapa wakaanza kuleta mtiti kwamba nyumba haiwezi kuuzwa, tena haiwezi kuuzwa. Naomba uweze kuwa na heshima mzee. Yani hapa tumekukaribisha tu alafu unataka kutushika masikio. Kaniki akatoka na kwenda kuchukua fimbo, akataka kumtandika mzee. Baada ya hapo basi Butua akamzuia na kuweza kuondoka.
Lakini Chris bado yupo na yule kimada wake, yani yule dada poa ambaye anajiuza aliyeweza kumsaidia kule South Africa. Inaonekana tayari Chris ameshaweza kuwekwa kibenteni. Yani dada anatoka anaenda kutafuta maisha, Chris anawekwa kibenteni na anaendelea kulishwa na yule mwanamke. Yani ina maana Chris tayari ameshaingia kwenye penzi na mtu mwingine. Sasa nini kitakuja kutokea kwa Sikitu? Je, Chris akionana na Sikitu penzi litarudi? Na nini kitakuja kutokea kwa Grace? Yani hapa full mtiti tu. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho. Basi hapa jambo la kufanya ni moja tu. Wewe onyesha upendo wako kwa kufanya kitu hiki. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Baada ya hapo twende pamoja na mimi mpaka mwisho. Usiache kumwaga makopakopa, alafu andika yule unayemkubali katika movie hii, mwekee makopakopa hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kumpa nguvu ili aweze kukupa burudani zaidi. Lakini pia naomba muweze kunielewa tu kwa siku ya leo, maana hali yangu sio nzuri kiivo na kifua kidogo, kwa hiyo natia voko huku bado naendelea kukohoa, lakini tutafika pamoja mimi na nyinyi mpaka mwisho. Basi tuendelee na utamu wetu, yani tuendelee na shughuli yetu, tuendelee na show. Hapa ndipo mtiti unapokuja. Noah kaamua kuweza kuchonganisha, Noah kaamua kuweza kuwavulagiza wazee, yani Noah kaamua kuwachanganya. Akamfata baba yake na Chris na kumwambia, naona unahangaika sana, unahangaika sana na kuweza kupambana na kivuli chako. Basi kitu usichokijua wewe, kitu unachotakiwa kuweza kukifanya kabla hujaniangusha mimi, amwangushe kwanza baba yake na Grace. Yani ukiweza kumwangusha yule, basi utaweza kunifikia mimi. Na baada ya kutoka hapo, baba yake na Chris akamwambia, nalijua hilo. Inaonekana wazee tayari wameshaweza kuchonganishwa na kila mtu anachonganisha kwa staili yake. Yani Noah anacheza mchezo ambao mchezo wa kimafia zaidi kuliko hata wazee walivyowaza. Yani wao bado wanatumia triki za zamani, Noah sasa hivi anatumia triki za ujana zaidi. Basi hapa baada ya kutoka pale, moja kwa moja akaenda mpaka kwa baba yake na Grace. Baba yake na Grace alipomuona akamwambia, yani unajua kijana, katika watu ambao nawachukia wewe ndio wa kwanza, yani sikupendi. Mzee ameamua kutema nyongo kwamba hampendi Noah, yani hataki hata kumuona. Basi Noah aliposikia kauli hiyo alicheka sana, tena alicheka kwa furaha huku akitikisa kichwa. Na mzee akamwambia, unacheka? Noah akamwambia, ndiyo, mimi nacheka na furahi kwa sababu kitu usichokijua, yani mtu wako wa karibu sana ndiye anayenipa sapoti mimi, tena ananisapoti full, yani ananipa sapoti ya kutosha ili tu niweze kukuangamiza. Kwa hiyo mzee, jitafakari tena, upige hatua, yani changamsha ubongo, fungua macho, hiki unachotaka kukifanya kinaweza kikakutokea puani. Tayari Noah ameshaweza kutengeneza vita juu ya wazee hawa wawili ambao wanaimiliki kampuni hii. Sasa Noah anawachezesha, yani anawachezesha mchezo mchafu zaidi. Hapa ndipo utakapokuja kujua sasa kwamba Noah ni nani. Noah kitu anachokwenda kukifanya ni kuwachonganisha wazee, na wazee wataanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Yani hapa wazee wataanza kuindana. Lakini kitu asichokijua Noah, inawezekana hawa wazee wanamchezea mchezo Noah na kuweza kujua nini tageti yake ya mwisho. Sidhani kama ni rahisi hivyo kuweza kuwazidi akili watu wazima walioanza maisha zamani na walioweza kuisimamisha kampuni mpaka ilipofika hapo. Sasa Noah inawezekana kitakuja kumlamba, yani asipojiangalia atakuja kuliwa kichwa. Basi onyesha upendo wako kwa kufanya hivi, usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Baada ya kufanya hivyo, usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe kila siku uweze kuwa wa kwanza kupokea kazi zetu na utapata notification faster tu mzigo unapotoka na wewe unakuwa tayari unao. Basi unapobonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini, usiache kubonyeza neno all. Yani hiyo neno all hiyo itakufanya wewe uweze kupokea notification kila baada ya muda tunapokuletea kazi. Yani sasa hivi tunakuletea vitu na vigongo vikali kila siku, ili mradi tu uweze kuenjoy na tuweze kwenda pamoja mpaka mwisho. Basi twende pamoja mpaka mwisho uweze kushuhudia nini kitakuja kuwatokea watu hawa. Mimi na wewe tuweze kukaa kwa kutulia, tuangalie ngoma mpaka mwisho wetu.